Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutana tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mama Dangote pamoja na watoto wake na mtoto wake pendwa, namzungumzia Nasibu Abdul Juma, lakini vile vile tupo na mjukuu wake pendwa, namzungumzia Nasibu Junior. Tupo na Nasibu au Tomkaka mkubwa na Tomkaka mdogo kama yeye ambavyo huwa anawaita. Tomkaka mkubwa akiwa ni Diamond Platnumz, lakini Tomkaka mdogo ni Nasibu Junior. Kwa hiyo hapa Mama Dangote amejaribu kuwazungumzia hawa watoto wake pendwa kabisa, na huyu NJ au Nasibu Junior anazungumziwa ni kwa sababu tu kafanana na Nasibu sana, na Mama Dangote anafurahia mno, anafurahia sana kila anapomuonaga Nasibu Junior. Lakini watu wanamwambia mama, kama kweli umeamua kumpenda mtoto basi mpende na mamake. Kwa nini ulishindwa kumshawishi Nasibu akamwoa Tanasha Donna Oketch? Leo hii ikawazalia mtoto ambaye ni mzuri, mtoto ambaye anafanana na mtoto wako pendwa Diamond, lakini mamake ndo hivyo haumpendi. Kwa nini sasa mama? Kwa nini usingeshawishi hata Nasibu akamwoa Tanasha? Kwa sababu Tanasha na mama Dangote wamezaliwa siku moja, yaani wote walikuwa wanasherehekea ile 77 tarehe 7 mwezi wa 7, lakini vile vile Tanasha kama amezaa mtoto ambaye pia mtoto wake anashare siku moja na babake tarehe 2 mwezi wa 10, tarehe 2 mwezi wa 10. Kwa hiyo unaona ni maajabu fulani hivi kwa kiasi kwamba light kama Tanasha Donna Oketch angebaki pale ingekuwa ni bonge la familia, ingekuwa tarehe 7 mwezi wa 7 wanafanya party ya mama Dangote pamoja na Tanasha Donna Oketch. Ikifika tarehe 2 mwezi wa 10 wanafanya Nasibu Junior na Nasibu mkubwa, Nasibu Senior na Nasibu Junior wanafanya event ya pamoja. Umeona? Kwa hiyo lakini ndio hivyo, mambo hayakwenda kama ambavyo watu walikuwa wanataka leo wengi. Mama Dangote ameposti picha ya hawa wawili, Nasibu pamoja Nasibu Junior na Nasibu mkubwa ambao ni Diamond Platnumz, na kaja akasema kwamba Mr. Tomkaka mdogo leo namkabidhi kijiti cha Wasafi mimi mwenyewe. Kwamba leo Mama Dangote anaamua kumkabidhi kijiti cha Wasafi kwa sababu watu wengi wanakaga na waza kwamba hivi ni nani ambaye atakuja aiongoze Wasafi kati ya watoto wa Diamond, hawa watoto ambao tunawafahamu wanne, japokuwa Diamond akwambia watoto wengine wawili, kuna mtoto mmoja mkubwa ambaye yupo Mwanza, lakini inasemekana shaga pia kwa Japan. Kuna mtoto mwingine pia yuko Dar es Salaam, lakini mtoto ambaye yuko Dar es Salaam Diamond akwambia ni wa kwake, ni wa kike, ni mkubwa, lakini yupo mwanaume ambaye amemwoa yule mwanamke anaamini yule mtoto ni wa kwake, lakini Mama Dangote alienda kumuona yule mtoto na akaconfirm ni wa kwao, wanafanana sana pia, lakini pia na yeye hatumjui sisi, lakini tunawafahamu, tunamfahamu Tiffah, tunamfahamu Dylan, tunamfahamu NJ, tunamfahamu Nillan. Hao ndo watoto wa Mondi. Sasa huwa wanajiuliza ni nani ambaye atakuja kukalia kijiti, atakuja kushika kijiti cha kuilisi Wasafi ile mikoba kati ya Tiffah, Nillan, Dylan pamoja na NJ, Nasibu Junior. Nani? Lakini Mama Dangote wanasema pia ana sauti sana pale Wasafi. Ana sauti kubwa, anasema ana sauti ya mwisho. Akisema kama Diamond nataka uachane na Zuchu moyo fulani, basi Diamond huwa hana pingamizi. Ndio maana Tanasha Shaya kusema kwamba Diamond ni mtoto wa mama, ni mtoto wa mama kwa sababu anamsikiza sana mama. Kina Hamisa ashasema kwamba mama alikuwa anafikia mpaka tu anaingia kwenye vyumba, kwenye chumba cha ambacho mimi nalala na Diamond, anakuja kuangalia kitanda kama kimetandikwa, vitu kama hivyo. Kwa maana yake unaona Diamond ni mtoto wa mama, anaendeshwa na mama. Sio mbaya kwa sababu pia mama ndo kahaso kapambana kumfikisha hapo alipo mpaka leo tunamfahamu. Sasa Mama Dangote baada ya kusema kwamba Tomkaka mdogo leo rasmi anamkabidhi kijiti cha Wasafi, huyu hapa hajasema kwamba raha hadi mimi nalia, nasikia raha hadi nalia. Huyu ndo mtoto pekee wa Mondi ambaye kafanana naye sana. Wasi kwamba I wish Diamond settled with Tanasha, nawapenda sana. Wasi mama, you love these kids more than the others. Unampenda sana huyu NJ kuliko watoto wengine. Hayo umeyasema wewe. Wasi kwamba simlimsemaga ni mtoto wa Mwijaku, ila huyu dogo kafanana na Dylan, au wadau mnaonaje? Wasema kwani babake amefariki? Wasema kwamba Mondi anaendeleaje kwanza, mbona unaanza kugawa urithi mapema kisa tu kalazwa hospitalini? Kwa hiyo Zuchu hana cha kwake endapo Diamond ikitokea hayupo, si ndio?
Nasema Tanasha alikomoa kabisa da, ise alizaa kopi kabisa, alijua kuwanyosha. Hapa hakuna gambambamba. Tanasha ndo mwanamke ambaye amezaa mtoto mzuri kuliko wote. Wasema kama da, aise mama huyo mtoto tukachukue tu aje kuishi Bongo ili mtoto ni genius lijalo. Namuona kabisa Diamond wa baadaye huyu hapa mtoto. Wasema Wakenya tumefurahia, tupo uwanjani kumenyana na Waganda. Wasema kwani baba kafariki, mbona unatutisha? Kwa sababu tu Diamond aliposti akiwa anaumwa, alafu mama unaanza kusema kwamba unagawa vijiti, kijiti cha Wasafi unamkabidhi NJ. Wanasema kwamba I personally think Tanasha was the best choice for Diamond. Hana kiki, kasichana kametulia sana. NJ ndo kipenzi cha grandma na babake. I know Diamond alipata nafasi atamchukua NJ wake akaishi naye. Wasema katika watoto wote waliofanana na Mondi ni huyu tu. Wengine wote mnadanganya, sijui kafanana na bibi yake, sijui na shangazi yake, uongo mtupu. Wengine wote sura za mama zao zile, na wengine sura ya Ivan kabisa, ila huyu hapa spingi kwa chochote, yani anaona kabisa Mondi mwenyewe. Mama Dangote, ingawa Mondi kani block, mwambie nampenda na ukweli nasema bana, na mpe pole star wetu apone haraka sana. Wasema mwenye mtoto alishatamka atamkabidhi Nillan, ila huyu bibi ukimwona hivyo kasha kolofishana na ZARI. Wasema huyu ndio simba mdogo sasa. Mashallah, inaelekea Tanasha alimpenda sana Mondi, ndio maana alimzalia mtoto ambaye anafanana naye sana. Hii nazaria huwa naiona sana. Wanasema kwamba mwanamke kama akikupenda sana, akikupenda mno, pia atakuzalia mtoto ambaye mnafanana. Si mara moja kuona sehemu anaongea hivyo. Kwa hiyo hata huyu hapa nimeona pia anasema kwamba Tanasha alimpenda sana Mondi, ndio maana amemzalia mtoto ambaye ni kopi yake. Inaonekana kutakuwa na ukweli ndani yake. Bosi unakuta unaishi na mwanamke afu hakuelewi, ndio kwa unazaa jitu mtu, mtoto haeleweki ni wa wapi, yani hivyo. Wasema huyu mtoto na Tiffah hao ndio watoto wa Mondi pekee, lakini wale wengine jamani watafute baba zao. Wewe ni nani kwenye familia ya Mama Dangote? Wasema kwamba huyu ni babake kabisa, wengine tumwitu. Wasema kwamba huyu mtoto jamani, mashallah ni photocopy wallahi ya Mondi. Kusema kweli wa Mungu, katika watoto wote wa Diamond, ZARI kamtolea kopi Diamond watoto ni Tiffah pamoja na huyu wa Tanasha Donna Oketch. Hongera sana Tanasha Donna Oketch kwa kutuzalia chombo kwa hewa. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.